Yangu sio kaisi oh, hapana. Siwezi kuacha kuja Nangwanda kwa sababu naoa mke wa pili Nangwanda. Kwa siku hapo, siku ya jamani, kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na kosa la nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda. Hii tiketi nimetoka Dodoma sasa hizi.
Na tulikuwa tunaambia hapa wale watu ambao wanatuchangia stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio watatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku zilizobaki, sababu wanaanza kesho, wanaanza kesho kufunga stage.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu. Kufunga stage.
Kwa wametuomba mpaka tarehe 31 watukabidhi stage.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaambia Watanzania wote, ndio maana tukaitisha hii press fupi kuambia kwamba bana, event itafanyika rasmi tarehe 1.
Kuzungumza nao. Ambapo baada wao kutukabidhi sisi stage na sound
31 tukafanya kila kitu, afu tarehe 1 ndo, yeah, tarehe 1 ndo
tunakabidhiwa. Na tukipiga pale tunapiga
mpaka kuche.
ndio hicho. Ndio kwa hiyo kwanza nikupongeze la stage kuunganisha Waganda na Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo nikupongeze kwa sababu tunarudisha undugu.
Ndio.
Kuna watu wameenda kutuvurugia mji lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana nao hata siku moja. Na wa Nigeria, ndugu yangu, najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote nafikiri tarehe 1 wanaotukabidhi tarehe 1. Mimi naomba vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chochote. Mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumechoka kuumia. Tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri baba ina uaminifu mkubwa sana. Sasa nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunapokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambusha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba still tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umetunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas. Samia Suluhu Hassan.
T-shirt, kofia yoyote yenye picha ya Samia, ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas. Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi kwa? Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na ukisha, hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na wakumbusheni. Kwa sababu tutatarehe 1 tunapokunguta, maana yake 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu.